Viva vijana, viva! Akina mama Shumata. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya ndugu yangu Mheshimiwa Mbowe pamoja na timu yako wote mliokutana nao, wajumbe wa kamati ya siasa na halmashauri kuu ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, na wanachama na viongozi wote wa kata ya Goba. Diwani mzuri katika madiwani wote 14 ndo diwani pekee mwanamama, anafanya kazi nzuri, na mjamwamini ninyi tu, sisi pia tumemwamini tukampa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Kwa hiyo mipango yote ya wilaya ya Ubungo ipo chini ya Esther Ndoa. Nani kama Ndoa? Lakini nimeona taarifa yake ya utekelezaji. Ukitaka kujua diwani au mbunge anaweza au hawezi, wewe msikilize. Ulivyomsikiliza unaona kabisa mipango yote anayo kichwani. Anajua kila mtaa, anajua kila barabara. Sasa kama ulikuwa unataka kuja kata ya Goba, wewe si uache tu. Hii tayari imeshatoka hii. Lakini wapongeze la pili kwa kuwa na mbunge mahiri sana. Mbunge mzuri unamjua kwa sifa kubwa tatu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tupo wabunge 393. Nyie wote mnawajua? Wote mmeshawahi kuwasikia? Kwa sababu gani? Wengine hamwasikii. Sifa ya kwanza ya mbunge asiwe bubu. Kwa sababu mbunge kazi yake ya msingi kuliko zote ni kubeba shida za wananchi yake na kwenda kuzisemea bungeni. Ndio kazi yake ya msingi. Pale bungeni pale majimbo 264 yote yapo chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ili upate kasungura ni kadogo, tunakapigania. Hivi mnaomba tanki la maji linaitwaje lile? Tegeta A. Mnafikiri mpo peke yenu? Mimi nilikuwa katibu mkuu wizara ya maji hapa. Nchi nzima hii inatafuta maji kama nyie. Lazima upate mbunge ambaye akisimama akijenga hoja, serikali iseme kwa kweli mwaka huu lazima tupeleke pale. Ndicho alichokifanya huyu bwana. Huyu mbunge wenu bunge ni maarufu kwa kujenga hoja. Na hiyo ndio kazi ya mbunge. Ndio tunaleta barabara. Unajua hizi barabara sisi tunapiga tu kelele wa bunge. Sisi tunalipa kwa kuongea. Ndio kazi yetu hiyo. Kwa hiyo lazima upate mbunge anayejua kujenga hoja. Huyu mbunge wenu anajua kujenga hoja na kila mtu anafahamu.
Nipigie picha alafu nichukue na video kwa watu wote, yani unachukua unatembea unaenda kule unarudi, unamchukua mwongeaji, unachukua hapo, unachukua ambayo iwe video moja.
Akisimama bungeni pale huwa tuna kantini. Akiwa anaongea mbunge wa kawaida, sema ngoja nikanywe chai. Au na ndo muda wa kutuma message, kujibu message za wajumbe.
Eh?
Ndo kipindi hicho.
Yaani unadumbukia hapa katikati,
Akisimama Mtemvu unaondoa data, unasubiri usikilize vizuri.
unadumbukia dumbukia huku unapiga picha, lakini hiyo video iwe moja.
Kwa mpigeni makofi mengi sana. Na mbunge wenu anafuatilia sana. Na ukitaka kujua muulize mkuu wa mkoa Amos Makalla. Atamtafuta kuanzia afisa mtendaji wa mtaa mpaka mkuu wa mkoa mpaka kieleweke. Hiyo ni sifa ya msingi. Na ya tatu ya mwisho, lazima mbunge awe na uwezo wa kuleta mahusiano mema katika jamii, ikiwemo chama chake, serikali yake, wananchi wake, awe kiunganishi. Na mbunge wenu ni kiunganishi mzuri. Kwa niwapongeze kwa hilo, kwa kuwa na hao viongozi wawili, diwani mahiri, mbunge mzuri sana. Hilo ni jambo jema kwa wananchi wa Goba na wananchi wa Kibamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, mimi hapa nikianza kuelezea habari za barabara ya Sinza za Kimara nitawaboa tu hapa. Mbunge lazima uzungumze changamoto za wananchi unaowakilisha, na mimi nawakilisha Ubungo, nimetoka Kimara, nimeshaongea habari za Golani huko. Hapa nataka nimwachie Mheshimiwa Mtemvu aongee habari za Goba. Wanaotaka kunisikiliza zaidi waje Sinza. Mimi leo ni mwalikwa tu. Asante kwa kusikiliza. Mungu awabariki sana. CCM oye! Asanteni sana.